Sasa hiyo safari yako ya imani ndo imeanza, na safari hii ni ndefu sana. Safari hii ya imani ni ndefu sana. Safari hii ya imani ni ndefu sana. Inakubidi uvipige vita vilivyo vizuri, mwendo uumalize na imani uilinde, kwa sababu tunachukiliwa na kila upepo wa watu kwa sababu ya imani. Tunatukanwa kwa sababu ya imani. Tunadhihakiwa kwa sababu ya imani. Tunaonekana kama kondoo wanaopelekwa machinjoni kwa sababu ya imani. Tunaonekana kama watu wasiofaa kwa sababu ya imani. Wakati tu unaposhika imani, ndo wakati ambapo umetangaza vita na shetani. Na ndo maana mjoli wake, mtumishi wake, nimekuja leo katika chuo hiki Funguka Umiliki kukudhihirishia na kukuambia waziwazi ya kwamba safari ya imani sio nyepesi. Safari ya imani yafaa kwako Mkristo. Safari ya imani ndiyo safari ya mtu aliyempokea Kristo katika maisha yake. Na nikasema kuna hatua tano, kuna hatua tano za Mkristo za kutembea na imani. Haleluya!
Amen.
Hatua tano ya safari ya Mkristo kutoka utumwani hadi nchi yako ya ahadi. Kuna hatua tano, sema hatua tano.
Hatua tano.
Ya mtu kutoka katika utumwani kuelekea katika nchi yake ya ahadi. Ni kwamba kila Mkristo hawezi kuwa Mkristo. Nikisema Mkristo ni mtu aliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo mtu ameshatoka katika hali ya kuwa mpagani, sasa amemjua Yesu na amempokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya.
Amen.
Huyo anaitwa Mkristo. Kwa hiyo tunapookoka tumetoka utumwani. Tulikuwa chini ya utumwa wa shetani. Na hapo ninaweza nikasema utumwa, ukajiuliza utumwa gani? Mbona niko huru, sijawahi kufungwa, hata mabusu sijawahi kuwekwa. Kuna watu wako chini ya utumwa wa dhambi. Kuna mtu yuko chini ya utumwa wa dhambi. Kuna mlishuhudia Jumapili, kuna mtu nilikuwa nikimfanyia maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikimfanyia maombi, alikuwa amefungwa na pombe. Wangapi walikuwepo Jumapili? Haleluya. Nikamuuliza, ulivyoona hii chupa ya pombe umejisikiaje? Akasema nasikia moyo wangu unaenda haraka haraka. Aonapo chupa ya pombe moyo wake unaenda haraka haraka. Kwa hiyo nilipo